وطلب منا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وأن نتفهم تأويلاته ومعانيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا خير من تلاه وفسره ووضحه، وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وداموا على دستوره. أما بعد، Mheshimiwa Alhaji Dr. Suleiman bin Said Jafo, Waziri Mazingira, Muungano, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya Sheikh Ramadhani bin Said, kaka yangu na mkurugenzi wa Qur'ani Tanzania kupitia Majlisul A'la Sheikh Osman wa Ali Kaporo, mkurugenzi mkuu JUWAKI, viongozi wa JUWAKI, Hayatu Tahkimi, wahudhuriaji wote kwa nafasi zenu nikiwa nimeziheshimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Suleiman Jafo, wiki hii katika pitapita mitandaoni nililikuta tangazo la uwepo wa mashindano haya, na mimi kuanzia pale nikatia nia, mwaka huu wamenialika hawakunialika, mimi nitakwenda, kwa sababu ni jambo ambalo linafanyika ndani ya mkoa wangu. Kwa hivyo nina kila sababu pale panapokuwa na wasaa kushiriki jambo hili, na nikakujulisha kwamba Mwenyezi Mungu akipenda nitashiriki. Kwa ilivyo, kwanza nikupongeze wewe kuwa Hamzatul Wasl, kwa sababu kila anayesimama hapa anautaja kwa kheri mkono wako katika kufanikiwa kwa jambo hili la miaka 11 lililofanywa na jumuiya yetu ya JUWAKI. Kwa hiyo tuna kila sababu, na mimi kwa niaba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubairi bin Ali Wangwana hafidhahullah wa raahu, nikupongeze kwa kuilea jumuiya hii, nikupongeze kwa kutenga muda wako mzito na majukumu mengi mengine unaendelea nayo ukiwa hapa hapa, lakini ukasema mimi damu yangu ni Qur'ani, na umekuwa ukishiriki mwezi mzima katika maeneo mbalimbali ya misabaka ya Qur'ani. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema kakaangu Kaporo akinukuu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, azidi kukuinua kwa baraka ya Qur'ani na azidi kukukinga na mitihani mbalimbali kwa baraka ya Qur'ani. Mimi niseme salamu fupi zifuatazo. Kwa ujumla wake niwapongeze JUWAKI kwa kazi hii ambayo mnaifanya, na hata Sheikh Ali Kaporo na wengine wengi wanaofanya mashindano ya Qur'ani walianza asfal safilin, walianza chini sana. Kama wanatunza kumbukumbu za picha, Sheikh Kaporo Naweza siku moja hata mwakani tukiwa hai tukawaonesha watu vipi ulianza mashindano ya awali yalikuwaje, pengine yalikuwa kwenye kiwanja, kwenye misikiti kabla ya Diamond Jubilee. Kwa hivyo hata nyinyi JUWAKI, one day Mwenyezi Mungu akipenda, jambo hili linaweza likawa ni kubwa sana, na Mwenyezi Mungu biidhnillahi taala atajalia hivyo. Kwa ilivyo, mshikamane ndani ya JUWAKI, mpeane heshima ndani ya JUWAKI ili hili jambo liweze kufanikiwa. Lakini baada ya mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa Qur'ani, kuna maisha baada ya Ramadhani ya miezi 11. JUWAKI hamtakiwi kulala usingizi, natakiwa kukimbizana katika mambo mbalimbali. Mheshimiwa Mufti, sisi viongozi wake ametuelekeza kwamba BAKWATA ni midhalla, umbrella, ni mwamvuli wa jumuiya zote, na niwaombe hivi sasa jumuiya mbalimbali tuzidishe ukaribu na mahusiano yetu na baraza. Ndio maana mimi nikasema hapa nipewe mwaliko nisipewe mwaliko, muda wa kuwa sio ndoa, manake ndoa ndio usivamie bila kualika, au si Sheikh Suleiman Jafar? Ndoa Mtume kasema bwana, hata kile chakula cha walima lazima upewe mwaliko, usivamie vamie tu kama hujaalikwa. Lakini muda wa kuwa ni jambo la Qur'an, na Qur'ani ni hudan linnas, Qur'ani ni rahmatun lilalamin, basi mimi nitakuja, kwa sababu nisipokuja simtendei haki Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa hivyo hata nyinyi masheikh wa kata wengine msiwe na nongwa, kuna mambo yanafanyika kwenye kata zenu, hata kama ikitokea bahati mbaya ukukumbukwa na unaona lile jambo linakuhusu, basi sitisha shughuli zako, nenda kashiriki, mtaulizana baada ya tukio. Kwa hiyo ninawaomba sana taasisi JUWAKI na taasisi nyingine tuwe karibu sana na BAKWATA. BAKWATA imebadilika, haiongozwi na malaika, lakini BAKWATA imebadilika tofauti na BAKWATA ile iliyopita. Zipo changamoto, lakini baraza lenu hivi sasa limebadilika kwa uongozi wa Daktari Shekhe wetu mkuu na Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Anazifungulia milango taasisi zote zipewe misaada na usaidifu ndani ya BAKWATA bila kuangalia itikadi, bila kuangalia itikadi, tuwape huduma. Na BAKWATA si ruhusa kuanzisha kitu kinachoitwa kushindana na taasisi nyingine. Hii ni haramu. Jukumu la BAKWATA si kushindana na taasisi yoyote Tanzania. BAKWATA jukumu lake ni kurahisisha huduma za Uislamu kwa Waislamu. Swali Mtume. Hilo ndio jukumu letu, ndio jukumu letu. Kwa hiyo ninawasisitiza kuwa karibu na BAKWATA, msikimbie BAKWATA. Dunia hivi sasa imebadilika. Sheikh Jafu anajua dunia hivi sasa imebadilika. Hiyo dunia isiyokuwa na Qur'ani na hadithi sasa hivi inataka kila nchi kuwe na taasisi moja inayojulikana, na hiyo ndio inabeba taasisi zote, sio BAKWATA, ni dunia. Na ndio maana unakuta hivi sasa taasisi mbalimbali zinapotaka majambo mbalimbali, hata kuleta wageni, ni lazima wapate mwamvuli wa mufti, ni lazima wapitie kwa mheshimiwa mufti. Sheikh Kaporo haya anayajua kulikoni mimi, kwa sababu yeye yupo kibla na mimi niko safu ya mwisho kabisa. Hauna nguvu Sheikh Kaporo?
Mimi kiongozi wa mkoa na kukaribisheni taasisi zote tushirikiane. Huu wito wangu wa kwanza. Wito wa pili, tusidharauliane, tusidharauliane. Humu ndani leo tumekusanyika, wapo humu leo somo 26, wapo humu leo somo 27. Tusidharauliane, hili lisifikishe mahala likatutenganisha. Huko nje tukishambuliana kwa yale mambo ambayo mimi ninayafanya wewe huyafanyi, wewe unayafanya mimi siyafanyi. Qur'ani inatukutanisha. Swali Mtume, Qur'ani inatukutanisha. Viangalieni viwanja vya Qur'ani Tanzania vyote kwa ujumla wake vinajazwa na watu gani? Ni Waislamu waliokuwa na itikadi tofauti tofauti, wote wanakusanyika mule, na yawezekana kundi moja hilo ndio likawa kubwa mno. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo Qur'ani inatukutanisha. Tunapokutanishwa na Qur'ani, yale mambo mengine tuyafukie fukie. Huyu anatingisha kidole, hataki kukaa pamoja na asiyetingisha kidole. Huyu analeta kunuti asubuhi, hataki kukaa pamoja na asiyeleta kunuti asubuhi. Huyu anasoma hitima, basi hawezi wakaenda kujadili suala la maendeleo na msoma hitima. Hivi vitu mimi binafsi ndani ya mkoa wa Pwani navipiga vita. Mswalie Mtume. Kwa hiyo wewe ukiwa na akida yako yoyote, una jambo unaona kwamba mimi nikienda kwa shekhe wa mkoa atanisaidia, Wandengereko tunasema usihirike, ukaanza kujinyanyapaa wewe mwenyewe, yule mkenda atanitazama, sijui ataniona vipi. No. Na Mheshimiwa Mufti yupo tayari kutengua nafasi ya kiongozi yoyote kama atakuwa anachelewesha huduma kwa Muislamu. Na mimi pia mashehe wa kata, appointment zenu zinatoka kwangu mimi kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kama kuna shekhe wa kata yoyote anabagua watu, anabagua taasisi, huyu akija anampa huduma saa moja, huyu anamzungusha mwaka mmoja, taarifa ikinifikia mimi huna nafasi. Kwa hivyo huu ni wito ambao nausisitiza kupitia jalsa hii ya Qur'an. La mwisho, Qur'ani ni malezi katika kila namna. Qur'ani ni malezi. Aya ya kwanza aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi, inasomaje? Mmesahau? Iqra. Aya ya kwanza inasemaje? Iqra bismi rabbika. Hiki kipande kimebeba sistimu nzima ya malezi ya Waislamu. Malezi yote yako hapa, maadili yote yako hapa, kila kitu kiko hapa, ruhusa iko hapa, katazo liko hapa. Iqra maana yake soma bila mipaka. We kuyanga katika kusoma, usiangalie nyuma. We kuyanga, we kuyanga katika kusoma, safiri. Kipande hiki wazungu wanaita reading and blocking, yani fihi manu wa rukhs. Katika aya hii kuna katazo na ruhusa. Soma, ikraa, soma, lakini kile ulichokisoma wakati unapotaka kukifanyia kazi, bismi rabbika, anakuruhusu. Swali Mtume Muhammad, ikraa, soma. Kwa hiyo umekuwa ni daktari bingwa. Udaktari wako sasa una uwezo wa kubadilisha maumbile ya mwanamke ukampa maumbile ya mwanamume. Bismi rabbika, na kuruhusu.
Umesoma IT, una uwezo wa kuitengenezea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania certificate ya original, lakini kwa IT ile ile una uwezo wa kuwatengenezea watu certificate forgery. Bismi rabbika anakuruhusu? Swalie Mtume Muhammad. Wewe ni mtaalamu wa funguo, tunahitaji kupata funguo sahihi kwa ajili ya majumba yetu, ya magari yetu, ya hifadhi zetu. Lakini kwa elimu ile ile ya kutengeneza funguo, una uwezo wa kutengeneza funguo zinaitwa malaya, watu wakavunjie majumba, wakaporea magari ya watu. Hiki unachotaka kukifanya, bismi rabbika anakuruhusu? Swali Iqra bismi rabbika, ayatu tarbiya, malezi yote yako hapo, maadili yote yako hapo. Wewe umeweza kuisoma Qur'ani vizuri, umehifadhi 30, umefika mahala mtu kakuudhi, unataka kumkalia itikafu, umsomee Qur'ani uondoe akhira duniani yako. Hii bismi rabbika na kuruhusu kufanya jambo hilo, kwamba Qur'ani usomee watu ili waangamie, ili wafe. Niwapeni mifano michache ili muone nafasi gani ya Qur'ani ilivyokuwa katika malezi. Basi baada ya kusema haya, niwatakie kila la kheri. Jambo lenu hili libarikiwe, liwe na manufaa makubwa sana, na Mheshimiwa Waziri tumuombee dua kubwa sana, lakini pia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, naye tumuombee dua nyingi sana za ikhlasi katika kumi hili la mwisho. Mwenyezi Mungu ampe maono, ampe taufiki, ampe afya na wasaidizi wake wote. Mwisho, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, niwakaribisheni katika baraza la Idi mkoa wa Pwani siku ya Idi Mosi katika viwanja vya shirika la elimu Kibaha, katika ukumbi Kongo ule ukumbi wa zamani wa Bimele pale Tumbi hospitali, tutakuwa na baraza la Idi la mkoa. Kwa hiyo wale ambao watapungukiwa na kazi baada ya kupata lunch ya mchana, basi saa 9:30 mpaka saa 12 na hapa jirani JUWAKI ni wakaribishe viongozi wa JUWAKI, mkurugenzi na timu yako. Tashukuru mkipata uwakilishi, ndiyo mahusiano yenyewe. Basi mkaribie kwa ajili ya kupata tafakuri isemayo tulikuwa vipi kabla ya Ramadhani, tulikuwa vipi ndani ya Ramadhani, na tunatia nia ya kuwa vipi baada ya Ramadhani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii artisti niliyokupa inatosha, japokuwa jana tumenyimwa kule South Africa. Ndio mambo ya kiziara. Karibu sana uje kuzungumza na halaiki.